Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wenza wawili wamekataa mashtaka 10 dhidi yao ya kushirikiana kuiba, kutumia afisi vibaya na kughushi kuhusiana na kashfa ya ufadhili wa masomo wa shilingi bilioni 1.1 nchini Finland.
Mandago, Meshack Rono na Joshua Kipkemboi walifikishwa katika mahakama ya Nakuru baada ya upande wa mashtaka kuifanyia marekebisho hati ya mashtaka Alhamisi.
Seneta Mandago na watuhumiwa wenzake awali waliachiliwa kwa dhamani ya shilingi 500,000 pesa taslimu au dhamani ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho kabla ya stakabadhi ya mashtaka kufanyiwa marekebisho ili kuondoa jina la Joseph Martin ambaye wakili wake alisema yuko nje ya nchi na hajaitwa na idara ya upelelezi wa jinai wala kuagizwa kufika mahakamani kujibu mashtaka. Hakimu mkuu mwandamizi Peter Ndege aliwatahadharisha watatu hao dhidi ya kuvuruga mashahidi. Wanne hao wanakabiliwa na mashtaka ya kupanga njama ya kuiba pesa kutoka kwa akaunti ya benki ya KCB mjini Eldoret chini ya hazina ya elimu ya kaunti ya Uasin Gishu zilizonuiwa kufadhili masomo ya wanafunzi kutoka kaunti hiyo nchini Finland na Canada. Martin, Rono na Lelei wanakabiliwa na mashtaka ya kuiba shilingi milioni 56.5 kutoka kwa hazina hiyo mnamo tarehe tofauti kati ya mwezi Juni mwaka 2021 na tarehe 12 Septemba mwaka 2022. Martin anakabiliwa na mashtaka tofauti ya kuiba shilingi 660,000 huku Rono akituhumiwa kwa kuiba shilingi milioni 10.8. Lelei anakabiliwa na mashtaka ya kuiba shilingi milioni 2.7 huku Mandago akikabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka kwa kushiriki kwenye mkataba wa maelewano kati ya vyuo vikuu mbalimbali nchini Finland na Canada kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Mandago aidha anatuhumiwa kwa kudanganya kuhusu kiasi halisi cha pesa kwenye mpango huo wa elimu. Tilio Marco nikiripotia Darubini.